Narejelea tena kwa niaba ya wageni, natoa pole kwenu kwa sababu mumekaa muda mrefu tokea saa 2 na hali ya usafiri tunavyopanga na Mwenyezi Mungu ana yake anayopanga, lakini alhamdulillah wamefika salama salimini. Kitu cha msingi na cha maana, sina mazungumzo mengi. Hawa wageni ni wazazi wa hawa watoto ambao kwamba niko nao hapa, na kama ujumbe ulionipa ya kwamba naja na tabaruku ambayo kwamba iwasaidie wazazi pamoja na watoto wao, na mimi nimewaita na ndio hawa wamefika. Ingawa tena wamevumilia kwa sababu hapa jirani kumefiwa, lakini wao wakasema tutasubiri mpaka wageni waje. Kwa hivyo namkaribisha muhusika mkuu ambaye ni Sheikh Babu Ali ambaye yeye atazungumza na nyinyi. Shukran, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nina furaha na nina masikitiko vile vile. Furaha yangu mimi katika kijiji hichi hapa, baada ya kujengwa msikiti wetu huno na mfadhili ambaye yuko Dubai, kwa jina anaitwa Sheikh Abdullah bin Jasim. Kwa hivyo furaha yangu ya kwanza mimi katika madrasa ambazo huyu bwana anaziendesha, basi hino ndio madrasa ambayo yaongoza, ikiongozwa na ustadhi wenu Ustadhi Sabur, na msimamo wa ndugu yangu hapa ambaye si mwingine ni Makemba. Hino ardhi akatoa na kwa nia yake nzuri, basi leo hapa mahali pamepanuka kuliko zile madrasa ambazo tuko nazo zile nyingine. Takbir! Hilo ndilo langu. Watu wa kijiji ambao ni nyinyi hapa mumeshikana vizuri sana. Watoto ambao munawaleta hapa madrasa kutoka tukianza watoto 20 ya mimi hapa, leo tuna watoto 270 kwa sababu ya juhudi zenu nyinyi. Kila siku hapa apitae anaona maendeleo na nia zenu nyinyi, msimamo wenu, hino madrasa ndio ikapata maendeleo. Kwa hivyo hino mimi natoa shukurani na kuwapongeza wazazi nyinyi hali ya juu kabisa kwa kule kushikana kwenu, kuwatoka watoto, kuwatoa kwenye giza, kuwaleta kwenye mwangaza. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo mimi huyu mwenyewe anapelekewa ripoti na kila ambaye anaona anaangalia hapa leo, kila ukija madrasa inapanuliwa, itakuja jengwa mpaka shule hapa. Siku moja itakuja kuwa na shule yetu sisi hapa, kwa sababu ya msimamo wenu nyinyi. Kwa hivyo mimi furaha yangu kubwa sana kuona wazazi leo nyote muko hapa, na Mwenyezi Mungu akamjalia huyu akaleta hii iftari ambayo ni mchele uno. Kwa hivyo uko na Ustadh Swaburu, nuko na Makemba hapa, mutakaa kama wazazi ninyi mutajua vile ambavyo mutafanya katika sadaka hino Mungu awajalie aliowajalia. La pili, masikitiko yangu ni kuwa msiba ambao umewapata nyinyi, mukaweza kungoja, mukaweza kustahimili mpaka kuningoja kausisi tukaja, basi una msiba pia tuko pamoja katika la furaha na vile vile na katika misiba vile vile tuko pamoja. Kwa hivyo sina kubwa mimi ambapo twataka tumuombee huyu ambaye ametutolea, ametukumbuka, si mtu wa karibu, mtu anatoka Dubai, lakini nyoyo zenu nyinyi muliziweka pamoja, basi na Mungu akaweka kila nyoyo ya mwenzake zikawa pamoja. Hii ndio madrasa ndio ikaendelea hivi. Mimi nawashukuru sana, namshukuru Makemba, namshukuru Ustaz Swaburi kwa nyinyi muko na yeye katika jambo kama hili, jambo la kuleta nuru katika mji wetu. Hapa tukianza kilikuwa hakuna nyumba yoyote, leo naona kila mtu anakuja anasema mimi nitaongeza klasi. Nakumbuka vile utatukua watoto wako ukawaleta kwenye mwangaza, basi ujue hiyo nuru inaingia ndani ya nyumba yako.
Yule mtoto hakikisha kuwa amemjua Mungu wake, na chanzo kikubwa cha Qur'ani kinahimiza mtoto amtizame mzazi wake. Ndicho kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anahimiza mzazi watoto kuwatii wazazi wao. Hawa ndio watakuja kuwa nyinyi, watakuja wafaa kila hapa inshallah, na huko akhira atakuja wafaa inshallah. Kwa hivyo tuzidi msimamo huno, na yoyote atakayekuwa na jambo lake zuri atakakulifanyia, basi tutakuwa tu tukimsukuma huku inshallah. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tumwombee Mungu huyu ambaye amefanya juhudi hino, na yeye ana mambo yake, ana magonjwa yake, ana watoto wake kama hawa wetu pia, ana nyumba yake pia inyokewe ile nyumba inshallah. Tutuombeni Mungu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya mu'minu kulla mukhif wa ya mughni kulla faqir yassir alaina kulla asir yassir alaina kulla asir yassir alaina kulla asir fatayassara al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju illa al-bayan wa tafsir hajatuna shay'un kathir wa anta alimun wa khabir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Bismillah.
Tafadhali.
Tumebahatika tumekuja pamoja.
Abu Shuraim yuko sisi. Ngoja niatoe bwana.
Sasa mimi nataka kuona watoto.
Watami kidogo na mimi nimalize.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu mimi ni kuendelea tu kutoa shukurani kwa mfadhili wetu wa sadaka kama hii ambayo tumeweza kuifikisha hapa kupitia Sheikh Babu Ali ambaye ni Sheikh Abdullah bin Jasim kutoka Dubai, lakini tuendelea kumwambia Sheikh wetu Abdullah bin Jasim pamoja na wafadhili wetu wote, endeleeni hususan katika huu mwezi wa Ramadhani tuweze kuleta chakula kwa wingi zaidi, kwa sababu wahitaji ni wengi. Tutafurahi sana mkifanya hivyo, na Mwenyezi Mungu atawabariki, atawahifadhi na atawapa Jannatul Firdaus al-Ala tukiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Na hapa tunaona tuko na Sheikh Said Kigogo hapa ameingia sasa hivi.
Ahlan wa sahlan.
Wallahi yafurahisha sana kuwaona wazee wetu kama hawa, yani wanakumbuka maeneo kama haya vijijini, hususan maeneo ambayo kwamba yamewekwa au umewekwa msingi wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda waweza kutuambia jaula yako, tunaona tumekutana hapa, sisi tumekuja kwa sababu ya mambo yetu na kuona wewe pia umekuja labda na kuona uko safarini, labda ni safari ya kwenda wapi, tunataka tuijue ili tupate kuwahamasisha na watu wengine.
Hakuna neno sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Leo tunkuja njia yetu, hatukutarajia kumwona ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim, lakini alhamdulillah sote tuko katika njia ya kheri, na kama kawaida yetu kikundi chetu kila Jumapili huenda kila kijiji kutoa chakula. Alhamdulillah, hii ni kazi tumeifanya karibu sasa miaka 20. Na leo tuko hapa, tukitoka hapa twenda huko Paziani na tuingilie upande wa Bamba pia tumalize hiyo kazi. Ndio wenzangu wasema wanitoa mimi, wataki wasema kishuka itakuwa tutakaa sana na wakati ni huu. Kwa hivyo alhamdulillah tukuja kuweka chakula hapa, alafu twende pahali pawili patatu. Kwa hivyo twashukuru na inshallah Mwenyezi Mungu atatutakabalia saumu zetu na zaka zetu na sadaka zetu. Amin inshallah. Shukran.
Basi watazamaji wapendwa, ni kama mlivyosikia, ni kwa muda wa miaka 20 hiyo wanafanya khairati kichini chini bila kutaka kujulikana. Hivi sasa mmemlazimisha tu alizungumze kwa sababu ile ile kuwahamasisha na wengine. Tunajua tukifanya hivi tutapata na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki wazee wetu na wafadhili wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
Babu Ali, una chochote cha kuongezea? Okay.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.